Na vyanzo vya visima virefu.
Ehe.
Kuna kisima kimoja kirefu kipindi cha kiangazi kilipungua maji, lakini mpaka sasa tunavyoongea kuna kisima kimoja kinaendelea kutoa huduma.
Mradi wa bilioni 1 kwa ajili ya maji ya wananchi wa Bwawani, maji yapo hayapo?
Maji wanapata sasa hivi mheshimiwa.
Hamna. Maji tunatumia kisima cha babu yetu bwana. Maji hamna, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Twende sasa hivi na huyu bwana.
Mheshimiwa, kwa sababu mheshimiwa diwani ni mkazi wa hicho kijiji na kuna mwenyekiti wa kijiji wanaweza wakatoa ushuhuda, lakini maji yapo.
Na hadi diwani asaidie.
Lakini baada hicho kisima kimoja kupungua maji, wananchi wakapendekeza tutumie kisima chao cha kijiji.
Hivi sasa hivi ni kipindi cha kiangazi.
Hapana.
Sio sasa hivi. Sasa hivi
Hapana.
Umesema kipindi cha kiangazi maji yamepungua. Nauliza sasa hivi kipindi cha kiangazi?
hapana, kwa sasa hivi kile kisima nacho kinachangia maji.
Kwa sasa hivi maji yapo.
Kwa hiyo maji yanapatikana.
Mradi wa bilioni 1 ulikuwa unatakiwa kutoa maji lita ngapi kwa siku?
Ule mradi kwa visima vyote viwili vilikuwa, kisima kimoja kilikuwa kina uwezo wa kutoa 15 na kisima kingine
15 nini?
mita cubic per hour, kwa maana ya lita 15,000 kwa saa.
Kingine?
Lakini kisima kingine kilikuwa kinatoa 8,000.
Kwa 8,000 kujumlisha 15,000 unapata ngapi?
8,000 ukijumlisha elfu kumi na 23.
23. Mahitaji ya hii kata?
Hicho ni kijiji kimoja mheshimiwa.
Naongelea mahitaji ya kata ya Bwawani.
Mahitaji ya kata ya Bwawani
Wewe si nimeuliza mradi wa bilioni 1 ulikuwa unatakiwa kuzalisha maji kiasi gani kwa siku?
lita 23,000. Kwa mahitaji ya kata ukijumlisha vijiji vyote ni lita 60,000
Mahitaji ya kata. Kwa hiyo mradi ulikuwa kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya kata.
kwa ajili ya kijiji cha Bwawani.
Haya, kwenye kijiji mahitaji yao ni kiasi gani?
Kwenye kijiji mahitaji yao kwa wakati huo 2013 ilikuwa ni lita 18,000. Lakini kwa sasa baada ya miaka 17 mahitaji yameongezeka.
Kwa hiyo miaka imekuwa 17 tangu mradi ujengwe.
Maana tangu 2013 mradi
2013, sasa hivi 2024 ni miaka mingapi? Inafika 17?
14. 11 mheshimiwa.
Kwani hizi hesabu zina shida gani?
Naomba nisaidie mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ehe.
Anatuchanganya. Huo
Mpe microphone hapo.
mradi wa hayo maji sio miaka 14. Leo una miaka 20 na kama anasutwa watu wa Bwawani wako hapa. Ule mradi mimi leo nina mtoto leo ambaye yuko sasa hivi serikalini. Asitudanganye, mradi ule tumepewa fedha na mheshimiwa marehemu Elisa, nasema leo. Ni kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa hakuna maji. Tukikuomba tu hata kama ni gharama yako, sisi tutaweka gharama, twende kaone visima, hakuna maji. Tunatumia kisima chetu maji, na isitoshe tunauziwa maji unit 2000 na pesa wanachukua wao. Sisi hela tuoni kama serikali ya kijiji. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa sasa tunakuwa 2000, yani ni kwamba yani kitu kinachofanyika ni cha ajabu sana mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Uniti moja wauza shilingi 2000.
Tunashukuru leo umekuja mheshimiwa rais. Utusaidie. Utusaidie sana kwa sababu hawa watu wamekuwa ni kitu ambacho kinachofanyika pale ni kutupotezea kura zinazokuja kesho kutwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni hali mbaya sana. Leo hawa wananchi, kata hii haina upinzani. Lakini hawa wanataka kutuletea upinzani mheshimiwa mkuu wa mkoa. Twende Bwawani ukashuhudie na wewe pia uone yale maji, uone.
Kwa hicho kijiji cha Bwawani kiko wapi?
Kiko hapa sio mbali mheshimiwa mkoa. Sio mbali. Hata tutumii lita 5 mheshimiwa, tunaomba ukaone na tunaomba hao.
Sasa tukinyanyuka hapa tukaenda tukakuta taarifa tofauti, tufanyeje? Tukubaliana hapa hapa.
Naomba twende mheshimiwa mkuu wa mkoa leo.
Ngoja kwanza na sisi tuongee swala letu, maana swala letu sisi hatujaongea, umeongea masuala ya
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kiongozi hapa amesema hakuna maji, lakini maji wanapata. Maji wanapata, lakini chanzo kimepungua kama nilivyotangulia kusema, kisima kimoja chanzo kimepungua. Na baadaye tukaongeza maji kwa kutumia kisima chao cha kijiji. Lakini kisima chao cha kijiji pampu yao iliungua, wakaomba niwanunulie, na sasa hivi pampu yao ipo kwenye mchakato wa kuwanunulia kwenye kisima cha kijiji ili tuongeze maji kwenye hicho kisima.
Yaani mnasema maji ya sasa hivi yaliyopo ni lita ngapi?
Maji sasa hivi yalikuwepo ni lita 18,000 kwa siku.
Mnazalisha 18,000 kwa siku. Na mahitaji yao
Mahitaji yao sasa hivi wameongezeka ni kama 25 kwa siku. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tukitumia kisima chao cha kijiji cha zamani ili tuweze kuongeza maji. Kwa hiyo tunanunua pampu, tunaongeza maji kwenye mradi wetu uliokuwepo ili kuongeza maji.
lini mnaongeza pampu?
Pampu Baada ya wiki 2 itakuwa tayari ishanunuliwa, kwa sababu tayari mchakato tushauanza.
Kwani shida imeanza lini?
Shida hii imeanza muda mrefu, lakini walikuwa wanatumia pampu yao ndogo na tukakubaliana mimi nitanunulia pampu kubwa.
Wewe tusaidie.
Mnaelewa lakini?
Mheshimiwa mkuu, lete.
Tusaidie mheshimiwa.
Ngoja, lete mic. Lete mic.
Achia mic.
Lete mic. Acha tuzungumzie maji.
Kuja maji shamba utapewa nini?
Acha kwanza tuzungumzie maji. Shamba, lete mic maji. Lete maji bana.
Haya, hebu mpatie mic huyo kaka.
Mpe sasa mic mara nini na usi.
Lete bana, lete. Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi naitwa Philemon Saloni. Huyu bwana anachokizungumzia, ule mradi ni mradi wa World Bank ambayo ililetwa kwa ajili ya vijiji, kijiji cha Bwawani yenye vitongoji 6. Wakachimba visima viwili na vile havina maji.
Havina.
Tumelia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata uzinduzi wa kiongozi kama wewe ulivyokuja kuzindua hii. Tumeita huu mradi, kwa nini hata kiongozi asije akazindiwe? Hakuna. Leo wametuma wametuwekea mita, vuta maji kwenye nani. Maji tunayetumia ni ile kisima chetu cha zamani. Kile kisima chao hakina maji.
Maji.
Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunachokizungumzia na tunalia kila siku.
Kwa hiyo kwenye kisima chao hakuna maji.
Hakuna.
Hakuna
Walichotumia kujenga kwa bilioni
Moja.
moja.
nyinyi cha kwenu kina maji.
Ndio.
Na ndio wamewekea na mita ili wawachaji kwenye kisima chenu.
Ndio.
Ndio. 2000.
Ndio. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kuwa nilikuwa sitapata tena kwenye kuzungumzia ile swala la shamba. Pale huyu mheshimiwa huyu aliyechukuliwa shamba, kuna shamba pale limebaki ambacho ndio viongozi wanauza, anasimamishwa mtu boya amuuzie mwananchi, hilo eneo liko pale.
Kipande.
Na kata hii kijiji cha Bwawani kimeoziwa madaraka yake. Leo hii wananchi wa Lusi wanayelalamika hapa, baada ya Tanzania Plantation kutoka, wananchi hao walikuwa wanalima bure, lakini sasa hivi wananchi wao wanakodeshewa shamba shilingi 50,000 bila risiti, haijulikani hela inaenda wapi, inakuja ofisi ya kata. Pia tuna shamba hapa ambalo linasemekana hifadhi building, liko hapa eka 600 inakodeshwa tu kutwa na mtendaji huyu wa kata bila risiti. Hatujui huyu hifadhi building kila siku tuna, hata huyu dada tumemuuliza huyu hifadhi building ni nani? Hatumjui, hatumuelewi. Mashamba ameoziwa hapa, na ndio lengo la viongozi wetu kutopiga pembe siku viongozi wanavyokuja, tusitoe kero. Lakini leo tunashukuru umekuja, pokea, ifanyie kazi, kwa sababu uongozi wa kata ndio umeozi madaraka ya vijiji, na ndio maana yako viraka yanauzwa, yanakatwa tu, ukisimamishwa kama boya uza shamba, inaenda ofisi ya kata. Ndio malengo yanayotoka hapa. Sio mwananchi huyo, wako wengi. Ukitaka hata utapewa na majina hapa. Kuna mama moja mzee Logera anaenda naye. Huyo mama amezulumiwa, ana shamba, maana hilo shamba liko pembeni ya hifadhi building. Nayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba utatuzi wa hili shamba la Tanzania Plantation, kwamba je, uamuzi, maana ili sisi ni wananchi tunayezunguka hili shamba. Hili kiraka ndio kimebaki na hatutapata, wanauziwa tu watu wa mjini, kusimamishwa mtu anapewa mtu ambaye hana uwezo, lakini sio yeye, anauziwa mtu wa nje. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashukuru.
Wananchi, naomba jambo moja mnikubali. Nirudi tufanye mkutano wa kata nzima.
Haleluya. Asante sana.
Wanaokubali jambo naomba mikono yao.
Amina, amina kabisa.
Nirudi tufanye mkutano wa kata yote. Siku hiyo tutashinda wote, jambo moja baada ya jingine, mpaka tupate majibu ya kila changamoto. Kwa kama kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya ardhi, chochote kile, tukae tushughulike nalo ili tuondoke na kauli moja, wapi tunakoelekea. Kwa kuwa hapa naona kama ni wachache nimepata nafasi, lakini kuna wengi yawezekana na mambo mengi mazito na hawajapata nafasi ya kufanya nini. Na hapa hata ndugu yetu wa maji, majibu anayotupa kabla sijarudi, brother, nikute kila kitu kimekaa sawa. Kuniambia kiangazi, kwani nyinyi mnachimba maji ya kisima ya nini ya masika? Eti, yani maana yake matumizi ya maji kipindi cha masika yawe makubwa, kipindi cha kiangazi tupunguze? Haiwezekani. Miradi yetu lazima iwe sustainable. Lazima miradi iwe, hatuwezi kuwa na miradi ambayo inabadilika badilika kama hali ya hewa. Kama wanavyojenga barabara, barabara ya lami ikijengwa ni barabara ya nini? Iwe ni mvua, iwe ni masika, ni barabara ya lami. Tunataka hata miradi mingine yote Hiyo ni miradi ambayo kwa kuwa muda wetu ni mchache na mimi nimewaomba yake nini? Maana yake lazima pembe ipigwe siku 3 kabla. Na siku nzuri kwenu ni ipi kati ya Jumatatu mpaka Ijumaa?
Jumatatu. Jumatatu.
Jumatatu au Jumatano?
Jumatano. Jumatano. Sawa.
Kwa hiyo siku mtapewa taarifa tarehe ngapi ya hiyo Jumatano ili tufanye mkutano wa wananchi na sisi tunapata nafasi. Na ndio nimesema kiongozi lazima tuwasikilize tunaowaongoza. Vinginevyo tutakuwa tunajiongoza sisi wenyewe na unageuka nyuma huoni mtu. Lazima unaoongoza uwasikilize, kwa sababu hao ndio wenye haki. Hao ndio wanaokulipa mshahara. Hao ndio wanaotaka nchi yao iende. Kwa nyinyi mkifanya vizuri, maana yake tutaambukiza kata nyingine, kata nyingine, kata nyingine, mwisho wa siku wilaya yetu na mkoa wetu unakuwa salama, si ndio? Niwaombe Mungu awalinde, awape afya njema. Polisi, pelekeni taarifa. Mimi mla rushwa, mzembe, mwizi, muongo anakula spana mpaka anyoke. Asanteni sana, tukutane siku ya mkutano.